Na?
16.
Kwa hata mkono kuvunjika ni kifafa.
Ndio.
Ulianguka.
Ndio. Ile mazoea ya kuanguka ndio yalipelekea mkono bega lilikuwa linashuka.
Kwa hiyo bega ndio limetoka juu.
Ndio, aga linashuka yani nikilala usiku. Kwa hiyo sitakiwi kufanya kazi ngumu.
Na umetokea amesema Serengeti.
Hamna. Bunda. Mkoa wa Amani.
Mighty name of Jesus. Kifafa na mifupa tenguka. Bwana. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Dry bone rise again. Mfupa unganika. Mfupa be replaced in Jesus' name. Be replaced in Jesus' name. Na kifafa toka. Mfupa be replaced in Jesus' name. Be replaced in Jesus' name. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tazama kwenye skrini yako, ni ishara uweza wa Mungu, uponyaji uko hapa.
Mnasikia nini hapa? Eh?
Nasikia mwili hauna maumivu.
Eh?
Nasikia mwili hauna maumivu.
Na kwenye mkono nasikia nini?
Mkono bado nasikia maumivu nikionyesha.
Simama mwana. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amsha mkono. Asante Yesu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Niangalie. Fanya hivi. Shusha. Shusha. Panda. Shusha. Una shida? Na? Wala usikii maumivu.
Ndio.
Na ulikuwa uwezi mbona maana
Mpe Mungu sifa na utukufu. Ni kijana kutoka Bunda aliyekuwa na shida ya mkono na bega kushuka, akitumia kifaa hicho kwa ajili ya kushikiza bega lake, na sasa yuko huru, bega limekaa sawa, hana maumivu tena. Mpe Mungu sifa na utukufu.
Ninayo furaha, mimi ninayo furaha, ninayo furaha ya kuona Mungu akitenda. Ninayo furaha, mimi ninayo furaha,
Mwambie mwenzako muda wa Mungu ni bora zaidi. Tungemwona Mungu mapema tusingefikia hapo.
Tusingefikia hapa.
Ndio unataka inawezekanaje? Mungu wa ishara na maajabu. Hebu sikiliza, hebu subiri. Kwani Ezekiel inasemaje? Ukisoma Ezekiel 18, wewe ndio usome wewe mwenyewe. Na Isaya ukisoma tena 64 mstari wa kwanza kusoma mpaka mstari wa 10. Sisi ni kazi ya mikono yake, sisi ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Tabiri, mifupa unganika, inaunganika. Puliza upepo, iambie mifupa sogeleana. Jehova. Tutakapoishi kwenye neno na tukaendelea kujishusha, Yesu alimwambia Nikodemo, akamwambia Nathanaeli katika Yohana sura ya kwanza, anaambia mtaona mengi, mtaona mnapoendelea kushuka na kunyenyekeza. Na nawaambia uzuri wa kanisa hili, kila wakati Mungu anatendea makubwa, anatutendea maajabu, anatufungulia mengi, anatuonyesha mengi ambayo hategemei.
Habari njema ni za kutia moyo,